Karibu sana tena ndugu mtazamaji wa channel hii pendwa sana. Tukutana tena siku ya leo ambapo Mungu ametujalia kutupa neema. Kabla ya yote namshukuru Mungu kwanza tena kwa kunipa neema ya kukuletea somo lingine jipya, somo ambalo Mungu ametupa siku ya leo. Somo linaitwa Kwa nini nimeokoka. Lakini kabla ya kujifunza somo hilo, tunataka tuelewe nini maana ya wokovu kwanza. Kwa sababu unaweza ukatumika hujaelewa wokovu wako, wokovu wa kweli. Wokovu kwa neno la Kolosai 1 na mstari wa 13 linasema nale tuokoa katika nguvu za giza. Kwa jambo la kwanza, unapookolewa unatolewa kwanza kwenye nguvu za giza. Kwa nini unatolewa kwenye nguvu za giza? Kwa sababu kule kwenye nguvu za giza ulikuwa unatumika utumishi wa gizani. Utumishi wa gizani ukiokoka ukuruhusu kuja kutumika upande wa Mungu. Kwa lazima kwanza ujitambue kwamba nimeokoka kwanza. Yaani wewe mwenyewe ujihakikishe kwamba na wokovu wa kweli. Ndipo ambapo utajua nini maana kwa nini nimeokoka. Kwa sababu tunataka kwenda kujifunza namna ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza lazima uelewe kwamba nimeokoka, nimetoka gizani. Giza maana yake ni mauti. Maana yake mtu aliko gizani, maana yake ana mauti ndani yake. Lakini giza ni mateso. Giza ni kuchukia au ni kuchukiwa. Kuchukia wengine au kutokuwapenda wengine, kwa sababu uwezo ukawatumikia usiowapenda. Kwa lazima kwanza uwapende. Ndio maana Mungu alimtuma Yesu Kristo kwa ajili ya kutupenda sisi ili kututoa gizani. Sasa tukiona kwenye neno la Matendo ya Mitume 26 na ule mstari wa 12 mpaka 18 tunakutana na Mtume Paulo. Mtume Paulo namjua kwamba mwanzoni kabla hajampenda Kristo alikuwa sio mtumishi wake. Maana yake alikuwa ni mtumishi wa shetani ambaye alikuwa anatumika na nguvu za giza, lakini alipotokewa na Yesu tunaona kwamba nuru ya Yesu ilimwangazia akaweza kutoka gizani na akaingia mahali pa nuru akaanza kumtumikia Yesu kwa wokovu wa kweli. Tunaona hapa kuna Kutoka 26 na mstari wa 12. Basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Damasika, mwenye mamlaka na maagizo ya makuhani, wakuu wa makuhani, mfalme, ndipo wakati wa zuhuri jioni naliona nuru itokayo mbinguni ipitayo mwangaza wa jua ikanimulika mimi na wale niliofuatana nami pande zote, tukaanguka chini sote. Nikasikia sauti ikisema, Sauli, nikasikia sauti ikisema nami kwa kilugha cha Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Ni vigumu kwako kupiga mteke mchokoo. Nami nikasema, wewe unani Bwana? Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniuzi. Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea. Kwa sababu hii nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya unayoyaona na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako. Nikakuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, ukawafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuelekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao, urisi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Kwa hiyo tunamwona kwamba Sauli alikuwa na imani nyingine, imani ya kumwamini Musa, kwamba Musa alikuwa sahihi, lakini wale ambao walikuwa wanamwamini Yesu maana yake walikuwa wanakosea, maana yake walikuwa wanalikosoa kanisa ambalo yeye alikuwa nalo la kumwamini Musa. Kwa sheria ya Musa ilikuwa inasema kwamba wao wanatumika katika Torati, lakini swala la kwamba Yesu amekuja kuleta wokovu pamoja na kuleta ufufuo walikuwa hawaamini katika hayo. Lakini tunaona waziwazi kwamba Paulo huyo huyo ambaye alikuwa ni muuaji, Yesu alimchagua. Lengo la Yesu kumchagua maana yake ahame kwenye kazi ya zamani ya uuaji, awe sasa mtumishi wa Mungu ambaye ni mtume wa kuokoa watu na kuwaelekeza watu kwenda mbinguni au kuelekeza watu namna ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini haikuishia hapo. Tunaona waziwazi kwamba mtu yeyote aliyeko gizani hata akisema ameokoka, utumishi wake ambao atakao kuwa anatumika mbele za Mungu atakuwa anatumika hajitambui au hajielewi, haelewi anachokitumikia. Ndio maana anakuta ananung'unika, analalamika, anakwazika, anashindana na wengine kanisani au anamchukia mwingine. Kwa nini anamchukia mwingine? Kwa sababu hajajua upendo wa Mungu ambao aliutoa kwa Yesu kwa ajili ya kututoa gizani na kutuleta mahali pa nuru. Tunaona kwenye waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 na ule mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 10. Nataka tujifunze kidogo tuelewe wokovu.
Ili kusudi unapokwenda kutumika sasa, usitumike katika hali ya zamani ya tabia ambazo ulizokuwa nazo kabla hujaokoka, ukaendelea nazo na utumishi wako ukawa unaonekana hauna sasa chochote cha kuonekana kwa Mungu. Ni waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 na mstari ule wa 8 na mstari wa 10. Anasema tena, nawaandikia amri mpya, neno hilo, neno lile la kweli, ndani yake na ndani yenu, kwa kuwa giza la pita na ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa. Nuru ya kweli imeshakwisha kung'aa. Hata sasa yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Bali amchukiaye ndugu yake yuko katika giza, tena anakwenda gizani, wala hajui aendako, kwa sababu giza limepofusha macho yake. Kwa hiyo tunaona kwamba mtu ambaye ameokoka bado anamchukia ndugu yake. Neno linasema kwamba anaenda gizani, wala hajui kule anakokwenda. Kwa hiyo uwezo ukatumika, uweza ukamtumikia mtu usiyemjua. Tutoe mfano, mtu usiyemjua unaweza kutumika mahali popote ule unayemjua. Kwa hiyo hata sisi tunapotumika mbele za Yesu, tunamtumikia Yesu tunayemjua. Tunatumika kwa nini tunatumika mbele za Yesu? Ndio maana swali letu linasema kwa nini umeokoka? Kwa sababu wengi hawajui kwa nini nimeokoka. Kwa hiyo tunaona sasa hapo kwamba ni lazima ujitambue. Jambo lingine, unatakiwa uhame moyo wako, nafsi yako na roho yako, uhamie kwenye maisha mapya. Maisha ya zamani yaondoke, au tunaita matendo ya zamani. Kama umeokoka bado unaendelea na matendo ya zamani, hauwezi kumtumikia Mungu kwa sababu bado hujabadilika. Na kama hujabadilika, maana yake bado unatumika katika hali ya zamani ambayo inampinga Mungu. Na jambo la tatu ni kuhamia kwenye ufalme wa Mungu. Kabla hujaokoka kulikuwa na falme mbili. Kulikuwa na ufalme wa giza na ufalme wa Mungu. Mfano, wanazoea walipokuwa wanatumika Misri, walikuwa wanatumika chini ya Farao. Lakini baada ya kuokoka wakaanza kutumika na Musa pamoja na Mungu. Kwa hiyo walikuwa wanamtumikia Mungu wa Musa. Na sisi tunaona kwamba tunapookoka tunamtumikia Mungu wa Yesu. Sasa tunataka tuelewe kwamba ufalme wa Mungu ni nini hasa. Maana wengi ufalme wa Mungu hawaujui. Wanafikiri labda ufalme wa Mungu ni kuja kanisani. Ndio maana wanashindwa kumtumikia Mungu kwa maisha yao yote, wanakuwa wanalalamika, wanakata tamaa, wanachoka. Kwa nini wanachoka? Kwa sababu hawajajua thamani ya Yesu alivyojitoa kwa ajili yetu ili kutuokoa pale msalabani, ili tuweze kutumika mbele za Mungu. Ukiangalia vizuri kwenye Yohana 3 na mstari wa 16, neno ambalo nalolijua. Anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, kila muamini asipotee, asiyemwamini ameshakwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo sasa wengi kwa sababu ya kutokuamini ya kwamba wana ufalme wa Mungu, kwa sababu hata kwenye serikali ni ufalme, na ndio maana unatumika pale, unaweka saini, inaenda kwa rais. Kwa hiyo rais anajua kwamba huyu ni mfanyakazi wangu, ndio maana unapokea mshahara. Hata kwa Mungu pia hivyo hivyo, kwamba wewe unapokuwa unatumika mbele za Mungu ni lazima ujue kwanza ufalme unaotumikia una faida gani au una kitu gani ndani yake. Ufalme wa Mungu sio kula tu, wala sio kunywa tu, wala kula tu, kwa sababu kuna wengi wako ndani ya kanisa wana chuki, wana magomvi, wengine wana hasira, wengine wana maumivu, wengine hawana amani. Alafu anasema namtumikia Mungu, bado hujaanza kuwa mtumishi wa Bwana mpaka kwanza moyoni mwako uwe na ufalme wa Mungu. Sasa kwenye ufalme wa Mungu tumeona kwamba Yesu alipokuja alikuja ni mfalme wa amani. Yaani yeye ndiye alileta ufalme wa Mungu. Kwa hiyo cha kwanza lazima kwanza uwe na amani. Amani ya Kristo, sio amani ya vitu, wala sio amani ya magari, amani ya mke, amani ya watoto, amani ya mashamba. Hayo unaweza ukawa nayo, lakini baadaye akaanza kutesa au kuhangaisha. Lakini pale unapokuwa na amani ya Kristo ndani yako, maana yake ule ufalme wa Mungu unakuwa ndani yako. Ndio maana kuna wakati Yesu alikuwa anatembea na watu, akawauliza, akawaambia, ufalme wa Mungu hamtasema kwamba utakuwa kule au utakuwa huko. Ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Wengi ufalme wa Mungu hawana ndani yao, ndio maana hawezi kutumika mbele za Mungu. Kwa ufalme wa Mungu tunapozungumza kwa mujibu wa Warumi 14 na mstari wa 17, kuna mambo matatu. Kuna haki, haki ya Mungu. Jambo la pili ni amani ya Kristo, na jambo la tatu ni furaha. Hata unaona Daudi anasema nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana, kwa sababu nyumbani mwa Bwana kuna makao, nyumbani mwa Bwana kuna kiti cha kuhukumu waovu, kwa sababu ni kile kiti cha haki, amani na furaha ndani yako. Kwa hiyo tunapotaka kujua sasa kutumika, hayo ni lazima tuelewe. Sasa tunataka leo tuyaelewe sasa kwa nini nimeokoka.
Wengi ukiwauliza kwa nini umeokoka, watakwambia nimeokoka kwa sababu nataka nishinde wachawi. Yeye anakuambia nimeokoka ili nitajirike, nimeokoka ili nioe. Mwingine anasema nimeokoka ili niponywe. Mwingine nimeokoka ili niweze kushinda umaskini. Mpenzi mtazamaji wangu wa chaneli pendwa hii, umeokoka ili kumtumikia Mungu. Jambo la kwanza. Hayo ni mengine ambayo baada ya kutumika ndio unazidishiwa, au kwa lugha nyingine tungesema kwamba ni malipo au ni faida baada ya utumishi. Kinachoanza ni kutumika kwanza mbele za Mungu. Wewe kutumika pamoja na mali zako, wewe kutumika pamoja na viungo vyako. Kwa maana kuna mwingine anatumika viungo viko nje, vinalewa, vinazini. Mwingine anatumika mali zake ziko nje, hazifanyi kazi mbele za Mungu. Kwa hiyo utumishi tunaozungumza mahali hapa ni kumtumikia Mungu wewe pamoja na maisha yako yote na kila kitu ambacho unachokifanya. Kama una biashara mtumikie Mungu, una kazi mtumikie Mungu, una watoto mtumikie Mungu, una mke amtumikie Mungu. Kadhalika na wewe mwenyewe umejitoa mwenyewe kabisa kwamba mimi natumika mbele za Mungu, uhakikishe kwamba nimejitoa. Sasa tukiangalia kwenye Kutoka 10 na mstari wa 24, Musa alipoulizwa na Farao kwamba aende aache watoto wake, aache watoto waende wenyewe na mali zao, waache watoto, alimwambia hapana, hatutaacha hata ukwato, kwa sababu hatujui Mungu tutamtumikia kwa namna gani. Kwa hiyo ninarudi sasa hapo kutafasiri, nilikuwa nakuonyesha namna ya ambavyo unavyotakiwa ufanye. Cha kwanza tunaona hapo kwamba unapookoka, Mungu anapokuokoa kukuleta kanisani au kuja kanisani, jambo la kwanza kabisa ni utumishi au kutumika mbele za Mungu. Kutoka 23, Kutoka samahani 10 na mstari wa 24. Anasema Farao akamwita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu, nendeni mkamtumikie Bwana na kondoo zenu na ng'ombe zenu tu, na waache watoto wenu nao waende pamoja nanyi. Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama na zabihu na sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu zabihu. Maana makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hatutasaliza nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana imetupasa kutwaa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu. Nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana. Unaona, Musa alikuwa macho sana, akaambiwa na Farao kwamba mnaweza mkaondoka mkaacha watoto wenu, lakini Musa akamwambia kwamba hatujui kile ambacho Mungu atakachotaka tumtumikie, tutamtumikia kwa kitu gani? Unaona, safari ya wana Israeli ilikuwa ni ya wakati wa kutembea muda mrefu, wanasema siku miaka 40 jangwani. Penzi mtazamani, kama wangeacha miguu yao Misri, kwamba sasa miguu yetu tunaiacha Misri, wangetumika kwa miguu ipi? Tunavyozungumza hivi tunazungumza kwa maana kwamba unapookoka ni lazima ukubaliana kuokoka na kila kitu cha kwako, kwa sababu Mungu anaweza kukuamua utumike kwa namna ambayo anaitaka wewe ambaye umeiacha huko nyuma. Kwa lazima ukubali kutumika. Sasa tunaona hapa kwamba anasema lazima utupe. Anasema lazima utupe nini mikononi mwetu? Wanyama wetu. Utupe wanyama wetu. Kwa hiyo walikuwa na wanyama. Ikafikia wakati Mungu anataka sadaka ya kumtolea, sadaka ya zabihu, wamchinjie Mungu. Kama wangekuwa hawana ng'ombe wangemchinjia nini? Wangekuwa hawana kondoo wangemchinjia nini? Wangekuwa hawana mbuzi wangemchinjia nini? Kwa hiyo unaona kwamba katika utumishi huo ni lazima waliruhusiwa kutumika kwa namna. Lakini jambo lingine anasema na zabihu zetu na sadaka za kuteketezwa. Lakini pia wanasema tumchinjie Bwana Mungu wetu zabihu. Kwa hiyo kuna mahali unakuwa na ugumu wa kumtumikia Mungu kwa sababu utumishi uliuacha kule ulikokuwa bado hujaokoka. Mfano, ulikuwa unapenda kwenda kwa waganga wa kienyeji, kutoa ng'ombe, kutoa mbuzi, kutoa fedha, kuchanjwa chale. Kama ulikuwa unatumika kule, kama hujaamua kujitoa kule kwa mganga, ukasema kwa mtumishi wa Mungu ambaye amekuja mahali hapa kuokoka au kuokoka, ukamwambia utumishi wako akakutoa huko, hutaweza kutumika mbele za Mungu. Na hata ukitumika mbele za Mungu utaona kama vile unaibiwa au unaonewa au unakandamizwa, ni kazi ngumu sana.
isiyoeleweka. Lakini kama umekubaliana na Mungu kutoka moja kwa moja ukaanza kutumika mbele za Mungu, utatumika kwa moyo wa furaha, utatumika kwa moyo wa shukrani, kwa maana kwamba unajua kwamba nimekuja kwa Mungu wangu, ni baba yangu. Sasa kama ni baba yangu ameniita, lazima nitumike mbele za Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza, lazima utumike kwanza. Wengi tunataka kuzidishiwa au tunataka faida. Mwingine anataka kuponywa, lakini mbele za Mungu hana utumishi. Utumishi nyumbani mwa Mungu uko aina nyingi tu. Kuna utumishi wa kuimba, kuna utumishi wa kwenda kuwaleta wengine kanisani, yani kuwaokoa wengine. Kuna utumishi wa kujitoa na kutoa, yani kujitoa wewe mwenyewe kuja kanisani. Kuna utumishi wa kusafisha kanisani. Kuna utumishi wa kuombea wengine na kuombea watumishi wa Mungu. Kwa hiyo hakuna ambaye hana utumishi. Mimi nasema bwana, mimi sina sadaka. Sadaka nyingine ya kuwaombea watumishi wa Mungu au kuliombea kanisa, kuombea wengine waokoke. Huo ni utumishi mbele za Mungu. Kwa hiyo utumishi tunapozungumza si ule tu wa madhabahuni wa ule mtumishi wa Bwana anayesimama madhabahuni na kufundisha. Utumishi uko aina nyingi ndani ya kanisa. Kwa hiyo tunapotaka faida sasa za utumishi wetu, ni lazima kwanza tuangalie kwamba tumeleta faida gani nyumbani mwa Bwana. Hilo ni jambo la kulea. Sasa wengi tuangalie upande wa pili. Upande wa pili kuna faida baada ya kutumika mbele za Mungu. Kuna faida ya kutumika mbele za Mungu baada ya kutumika. Sasa kwa lugha nyingine tunasema malipo baada ya kutumika. Kwenye Kutoka 23 na ule mstari wa 25 tunaona hapo kwamba kwa yule sasa ambaye anataka kumtumikia Mungu kuna faida gani? Faida ya kwanza inayosema mahali hapa inasema ni kuondoa magonjwa kati yako. Kuondoa magonjwa kati yako. Lakini mimi ninavyojua na Mungu anavyotaka kwako, anachotaka usikilize sauti ya Mungu kwa bidii, uweze kutenda kile anachokuagiza. Kwa sababu utumishi kila mmoja anaagizwa kulingana na Mungu anavyotaka. Mimi unaniona hapa ni mtumishi wa Bwana wa kufundisha neno madhabahuni. Lakini kuna mwingine ni mwimbaji. Kuna mwingine ni mwombaji. Kuna mwingine yeye anatakiwa kwenda kuwaleta waliorudi nyuma, walikuwa wamo kanisani, lakini Mungu amempa wito. Kuna mwingine yeye utumishi wako wa kuwafungua wengine au kuombea wengine wakafunguka. Au mwingine mtumishi wake ni wa kuokoa wengine au kuzaa matunda kanisani. Kwa hiyo ukikaa mahali hapo sasa, anasema Mungu kwamba atakuponya magonjwa yako. Kwa nini atakuponya magonjwa yako? Utumishi unapotumika, Mungu anakusamehe kila siku makosa yako ambayo unayatenda. Hayo makosa unaposamehe mwanako, unakuwa sasa kama ni tawi linalozaa matunda ya kila aina. Yohana 15 na ule mstari wa kwanza tunaona hapo hiyo faida ya utumishi, kwamba wewe sasa unakuwa ni tawi linalozaa matunda ya kila aina, matunda ya uponyaji, matunda ya afya. Kwa uponyaji kwako sio shida. Yohana 15 na ule mstari wa kwanza anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli, baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lizaalo lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Unaona waziwazi kwamba anasema kila tawi linalozaa huendelea kulisafisha. Kwa hiyo yoyote ambaye analeta faida kwenye utumishi wake katika ufalme wa Mungu, huyo kila siku Mungu anawajibika kumsafisha, kumuondolea makosa, kumuondolea dhambi, kumuondolea uovu. Kwa hiyo kupona sasa lazima tu apone, kwa sababu amesikia sauti ya Mungu, ametenda kile ambacho Mungu amemwagiza. Kwa hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, baada ya kutumika mbele za Mungu, anasema hakutakuwa na mwenye kuharibu mimba. Mimba ziko za aina mbili. Mimba kabisa ya kawaida, kama mtu anatoa mimba kila wakati, mimba zikiingia zinatoka, hazikai. Akitumika mbele za Mungu, ule utumishi Mungu anamuelekeza, mimba haziwezi kutoka. Lakini kuna mimba za mawazo, mawazo mazuri, mfano mawazo ya biashara, mawazo ya kazi, mawazo ya viwanda, makampuni, unataka kujiajiri. Kwa hizo mimba huwa zinaporomoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu hana utumishi wowote. Kwa hiyo shetani anakuja anaondoa hiyo mimba yake, inaporomoka.
Kwa maana ya kwamba hiyo mimba haina nguvu ya kukaa ndani ya tumbo lake, ila utumishi akiwa nao sasa ndio unamsaidia hiyo mimba kuweza kuzaliwa. Jambo la tatu anasema hakutakuwa na tasa. Tasa ni roho. Mtu anapokuwa tasa, maana yake ni roho ya tasa iko ndani yake, maana yake ndani yake kuna roho ya utasa. Sasa anapotumika mbele za Mungu, Mungu anaondoa utasa wa kila aina. Utasa kwa kama hazai watoto, maana yake anaweza kuzaa watoto. Tunamuona Sara aliahidiwa na Mungu kwamba atazaa mtoto, alipotumika mbele za Mungu alipewa mtoto. Tunamuona Hana alipomwahidi kwamba mimi mtoto wangu utakayenipa tamtoa, atakuwa mtumishi wa Bwana, atafanya kazi madhabahuni, Mungu akampa. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea kuona faida. Faida nyingine ni kutimiza siku zako, kutokufa kabla ya wakati. Wengi siku hizi unaona wanakufa kabla ya wakati. Kwa nini wanakufa kabla ya wakati? Kwa sababu hawana utumishi mbele za Bwana. Utumishi wao uko kwenye upande wa shetani. Mtu anakuta analewa, unakuta mtu anazini, unakuta mtu anasema uongo, anaiba, ni mchawi, ni mganga, ni mshirikina, ni mtambikaji, ni mlogaji. Sasa ule utumishi wake unamfanya kuwa na malipo hayo, kwa sababu kila utumishi unaotumika una malipo yake. Hakuna utumishi usiokuwa na malipo. Kila mtendakazi anapotenda kazi kuna malipo yake. Kwa hiyo malipo ya wewe unapotumika, faida ambayo unaipata hiyo unasema faida ya nne ni siku zako kutimizwa. Mfano mzuri ni kutolewa. Ayubu pamoja na kupata magonjwa yote na shetani kumshawishi Mungu kumuua, lakini ndio ambaye aliishi miaka 140 pamoja na matatizo aliyokuwa nayo. Magonjwa mengi unayoona, matatizo unayoona mengi, ama laana unayoona mengi, matatizo mengi yanatokana na kutokutumika mbele za Mungu. Kilichomsaidia Ayubu ni utumishi wake ambao alionyesha mbele za Mungu kwa uaminifu, kwa sababu Mungu naona anajisifu kwa ajili ya Ayubu, anasema umemwona mtumishi wangu Ayubu ambaye ni mwaminifu, pamoja na kwamba umenishawishi kwa uongo wako kwamba mimi nimpige kwa majipu na nifanyie kila kitu kibaya, lakini unaona bado ameshikamana na ukamilifu wake. Hata mke wake aliposema kwamba mkufuru Mungu kafa, yeye akamwambia wewe usiwe kama mwanamke mpumbavu, kwa sababu kuna wakati tulipata mema tukala tukani tukashiba, haya madogo tu mabaya yametupata na yetu tumkufuru Mungu. Kwa ule utumishi wako sasa mbele za Mungu unakusababisha wewe kuishi siku nyingi hata bila kuomba, kwa sababu unatumika, unaleta faida mbele za Mungu. Tuangalie kwenye Ayubu 5 na ule mstari wa 25. Anasema, nisikilize vizuri tena, utajua ya kwamba uzao wako utakuwa mwingi na vizazi vyako watakuwa kama nyasi za nchi. Utafika kaburini mwenye umri mtimilifu. Unaona, hawa walikuwa wanamtabiria maadui zake ambao walikuwa wamekuja juu yake, wakamwambia tumeona rohoni kwamba wewe una maisha marefu, utafika na utimilifu. Naona anasema utafika kaburini mwenye umri mtimilifu kama mganda wa ngano ulivyo na wakati wake. Tazama hayo tumeyapeleza ndivyo yalivyo, yasikia hayo kayajue upate mema. Kwa hiyo hawa ni maadui zake walikuja, lakini waliona pamoja na kwamba yuko kwenye matatizo, analia, anahangaika, anapigwa na mashetani, anapigwa na mapepo na majini, lakini walipokuwa wako pale waliona rohoni kwamba yeye atakwenda kaburini ana miaka mtimilifu, yani kwamba hatakufa kabla wakati wake. Unaona kwamba shetani alikuwa anampiga kwa majibu ile afya kabla ya wakati, lakini alifikisha miaka 140. Mwingine ambaye alitumika mbele za Mungu ni Ibrahim. Ibrahim alikuwa mtu mwaminifu, hakuwa na chenga chenga, alitenda sawa sawa na vile Mungu alivyomwagiza, kwa sababu katika mwanadamu wa kwanza ambaye aliwahi kutii ni Ibrahim. Tunaona Adamu mwenyewe alianguka na waliomfuatia wengi walianguka. Hata tunaona Nuhu alitoka kwenye safina akatengeneza pombe akaanza kulewa. Lakini Ibrahim kila alichokuwa anaambiwa na Mungu alifanya. Kwa unaona Mungu sasa naye akamzawadia kuishi muda mrefu, pamoja na kwamba Mungu alisema wanadamu wataishi miaka 70, lakini aliishi miaka mingi. Tukiangalia kwenye Mwanzo, kitabu chetu cha Mwanzo, mpendwa mtazamaji wangu, Mwanzo 25 mstari wa 7 na wa 8. Hizi ndizo siku za miaka ya maisha ya Ibrahim. Aliishi miaka 175. Ibrahimu akafariki naye akafa katika uzee mwema, mzee sana aliyeshiba, siku akakusanyika kwa watu wake.
Unaona inasema kwamba alifariki katika uzee mwema ulioshiba. Maana yake alikuwa na fedha, alikuwa na dhahabu, alikuwa na mifugo, lakini pia alikuwa na kibali mbele za Mungu na pia alikuwa ni rafiki wa Mungu. Lakini kuna wengine wanakufa leo kwa mateso sana. Mtu anakufa analukaluka. Mtu anakufa anahangaika. Kwa sababu mashetani anamfuata sasa kwamba ulikuwa unatumikia kwenye ulevi, ulikuwa unatumikia kwenye uzinzi, ulikuwa unatumikia kwenye uongo, tumekufuata tukupeleke jehanamu. Unaona anaanza kurukaruka sasa. Lakini huyu alisikia sauti ya Mungu kwamba atakufa katika uzee mwema ulioshiba kwa sababu ya utumishi ambao alitumika mbele za Mungu. Kwa wengi hawataki kutumika mbele za Mungu, wanaona kama vile ni laana au ni matatizo. Ndio wanakuta kila saa magonjwa yaishi au matatizo yaishi kwa sababu amekataa kutumika, amekataa wito wa kutumika mbele za Mungu. Jambo lingine, Adamu alipokataa kutumika mbele za Mungu alipata laana kwa sababu alishindwa kusikia sauti ya Mungu, akasikiza sauti ya mke wake. Ndio inasema kwamba akapata laana, ardhi ikalaniwa na kula kwa uchungu. Ilitokana na nini? Ilitokana kwa sababu yeye hakutumika katika utumishi ambao Mungu alimwelekeza. Sasa katika kitabu cha Isaya 65 tunaona ahadi za Mungu kwamba wale ambao wanaotumika mbele za Mungu hakuna laana. Hakuna laana kwa sababu gani? Laana ni nguvu ya kuharibu maisha. Ulitaka ufanikiwe au ulitaka uongezeke au ulitaka uponywe, hauponywi. Kwa sababu gani? Kuna laana. Laana magonjwa ya kifua kikuu, laana magonjwa ya kansa, laana magonjwa ya tezi dume, laana magonjwa ya mishipa ya ngiri, laana ya kuchanganyikiwa. Singa walikuwa na kuna wao walikuwa wanachanganyikiwa na na akili, na wewe kama tunakuruka na akili. Laana ya kukimbia na kuanza kwenda kwa waganga kila siku. Kile unachotaka lazima ukipate kwa mganga. Kwa hiyo ni laana tu zinazotokana na kutokutumika mbele za nani? Za Mungu. Ukiangalia vizuri kwenye Isaya 65 na mstari wa 13 tunaona faida ambayo anaitumika mbele za Mungu anakuweje. Tunamalizia hapo somo letu kwa siku ya leo. Uone sasa faida za yule anayetumika mbele za Mungu na uanze kumtumikia Mungu moja kwa moja bila kusitasita, kwa sababu utakuwa umejua faida tulizonazo katika kumtumikia Mungu. Isaya 65, kitabu cha Mungu kinafunua waziwazi kabisa faida kubwa sana hii, na hii ni faida ambayo wengi inawatesa sana. Anasema hawana hiyo, inawatesa. Anasema kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, watumishi wangu watakula. Watumishi wangu watafanya nini? Watakula. Mtumishi wa Mungu anayetumika mbele za Mungu analishwa na Mungu mwenyewe, kwa maana analeta faida upande wa Mungu. Unaona pale kwenye Luka 19 anasema, vyema mtumwa mwema ulivyokuwa mwaminifu kwa neno dogo, uwe juu ya miji 10. Mwingine akaleta tano akasema, vyema mtumwa mwema ulivyokuwa mwaminifu. Kwa hiyo yule anayetumika mbele za Mungu anasema kula ni lazima kwake. Lakini anasema tazama, watumishi wangu watakula, bali nyinyi mtaona njaa. Tazama watumishi wangu watakunywa. Kwa hiyo mtumishi lazima anywe vinywaji vizuri, maana kula na kunywa ni kalama. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana ndio faida yake. Faida nyingine anasema bali watumishi wangu watafurahia, bali nyinyi mtalia. Mtumishi wa Mungu siku zote ndio maana ana furaha. Kwa nini ana furaha? Kwa sababu ufalme wa Mungu una kipengele nimekwambia kinachoitwa cha tatu, furaha.
Sina mwingine.